Niongea mzee. Nipo na mzee Peter MSIGWA hapa, yupo kwenye msafara kutoka kumpokea makamu mwenyekiti wa CHADEMA Tundu Lissu, na hivi sasa naenda kwa mwenyekiti wa maandalizi haya pia. Habari yako mwenyekiti?
Nzuri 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 kabisa.
Ni siku 806 zimepita tokea ameondoka nchini kwa mara ya mwisho na sasa amerejea. Nataka kusikia wewe umelipokeaje hili?
Kwa kweli nina furaha kubwa sana kama mwenyekiti wa mapokezi haya kwa jinsi ambavyo umma wa wananchi unavyouona umeitikia vizuri, na hii inadhihirisha chama chetu CHADEMA kiko imara na tuko tayari kuendeleza demokrasia katika nchi hii, na kikubwa zaidi kuhakikisha tunawasemea wananchi shida zao, matatizo yao, kwa sababu chama cha siasa kipo kwa ajili ya matatizo ya wananchi, ili viongozi wanaoongoza nchi wawaongoze vizuri wananchi wake.
Ajenda kuu huko inaenda kuwa nini?
Ajenda kubwa ni demokrasia, katiba mpya na kwa ujumla uchumi wa wananchi.
Asante sana. Nipo pia na ndugu yangu zungumza naye pia hapa, lakini nipo pia mama yetu pia Catherine Ruge, naye pia nataka azungumze, atoe maoni yake.
Kwa kweli tuna furaha kubwa kumpokea rais wa mioyo ya watu, na hii nyomi inaonyesha kabisa kwamba 2020 walimpigia kura. Hii ni message tosha sana kwa watawala waone kwamba CHADEMA ni chama cha watu.
Ajenda kubwa, jana ulizungumza Peter MSIGWA kwamba ajenda kubwa nazo yeye ambazo anaenda kuzungumza,
Nilimaanisha ajenda za mkutano wa leo.
ajenda za mkutano wa leo.
Mkutano wa leo, yes. Yeye ndio msemaji mkuu na ndio mgeni rasmi tunayempokea. Yeye atakuwa na ujumbe mahususi kwa ajili ya wananchi.
Nipo na John HECHE, naomba nizungumze naye pia mwanachama wa CHADEMA. Habari kaka, wanakutazama Global TV kama unavyoona.
Habari nzuri,
Umetoka kumpokea makamu mwenyekiti wa CHADEMA Tundu Lissu. Umepokeaje taarifa hii na ujio wake kwa ujumla?
kama walivyo Watanzania wote walivyofurahi, na mimi nimefurahi, na sana sana kwa sababu mimi ni mwanachadema nimefurahi zaidi.
Hii inaashiria nini kuelekea pengine uchaguzi mkuu wa 2025 na mipango ndani ya CHADEMA?
Ishara ni moja tu kwamba tunakubalika na wananchi wana matumaini na sisi, ndio maana watu wanatembea zaidi ya kilomita 20 kutoka airport kwenda Temeke. Hiyo ni ishara, hawajalipwa, hawajaletwa na gari, wengine unaona kwa miguu, wengine kwa bodaboda.
Hawajalipwa hao.
Ishara yake ni kwamba wana mapenzi ya dhati na chama chetu na kwamba tunabeba matumaini makubwa sana, na hii ni message kwa viongozi kwamba tunapopewa dhamana tusiichukue for granted, kwa sababu ni imani ya watu, ni matumaini ya watu.
Ujio wa Lissu leo, ataondoka nchini au tupo naye mpaka uchaguzi mkuu?
Hilo atajibu yeye, lakini kwa jinsi mimi ninavyojua Lissu ndio amerudi, ndio kazi imeanza hivyo.
Nakushukuru sana mtazamaji wa Global TV, tupo mubashara hapa kupitia Global TV tunazungumza na wananchi wa CHADEMA. Nimezungumza pia na baadhi ya viongozi wa CHADEMA, umewasikia hapa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya PAP kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.